Mimi niendelee kuwahamasisha Watanzania, wananchi wa kanda ya Ziwa, wananchi wa Geita waje kutumia fursa kubwa zilizopo katika uwanja huu kwa muda wa siku 10 ambazo tutaendelea kuwa hapa. Mpaka sasa tuna waonyeshaji zaidi ya 500 ambao wanashiriki, lakini tunategemea kuwa na maelfu ya watu wasiopungua milioni 20,000 kuja kutembelea mabanda haya. Lakini kikubwa ni hizo fursa ambazo watazipata hapa. Watapata elimu, watapata kuunganishwa wafanyabiashara na wafanyabiashara, watapata ujuzi mpya, watapata vifaa vya kisasa na taarifa za kisasa zinazoendana na uchimbaji wa madini na hatua zote kuanzia uchimbaji, uchenjuaji na uzalishaji. Na kama tunavyofahamu sasa hivi hadi tuna kiwanda cha kuchakata pia dhahabu katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni mambo ya muhimu sana, lakini wafanyabiashara watumie fursa hii. Haya maelfu ya watu wanaokuja hapa si kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili ya wao kutumia fursa ili pia katika siku 10 hizi wafaidike pia kiuchumi. Lakini ni washukuru sana ambao wamekuja kuonyesha, na sisi tuhakikishie wote wataofika katika eneo hili kuwa wana uhakika wa usalama usiku na mchana katika eneo hili. Kwa hiyo kila mtu aje, kila mtu afike, kila mtu ashiriki, ili mwisho wa siku tuje tushuhudie mambo makubwa yanayofanyika kutokana na sekta ya madini. Lakini tunategemea baada ya maonyesho haya tutashuhudia ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu wako watu hapa watakata leseni za madini baada ya kushiriki maonyesho haya. Lakini niwakumbushe kuwa Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa maonyesho haya atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye atakuja tarehe 22 kuja kufungua rasmi maonyesho haya, na hata kufunga pia kutakuwa na mgeni rasmi wa kitaifa ambaye atafika. Watakuwa na ujumbe mzuri kwa ajili ya sekta yote ya madini, sekta na wadau wote wanaoshirikiana kufanikisha sekta hiyo. Kwa kifupi, kwa kweli ni kuwakaribisha sana na kuwaambia ukikosa umejinyima haki yako mwenyewe. Maonyesho haya yana mchango mkubwa. Kama una shida kwenye sekta ya madini, utakutana na wizara, utakutana na idara za serikali, utakutana na sekta binafsi, utauliza maswali na shida yoyote ambayo unaipata, na ungefunga safari kwenda Dar es Salaam, kwenda Dodoma kuitafutia utatuzi wake, utaipata ukiwa Geita ndani ya hizi.
Maonyesho ya nne katika mkoa wa Geita ni maonyesho ambayo tangu yalipoanza yamekuwa yakiwa na mvuto mkubwa zaidi, kwa sababu lengo hasa ni kuonesha teknolojia zinazotumika katika sekta ya madini, na tunapokutana wadau wengi tunabadilishana uzoefu, kwa maana ya kwamba wale ambao wanachimba bila kujua teknolojia nyingine rahisi wanaweza kutumia maonyesho haya kujifunza. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Madini tunatambua kabisa mchango wa maonyesho haya katika kubadilishana uzoefu, na ni jambo ambalo tunatamani kwamba liendelee kukuzwa kila mwaka, na ikiwezekana mahali hapa paendelee kuwa ni kituo kikubwa kabisa cha maonyesho ya teknolojia za madini. Wachimbaji wakubwa wanaweza kuwapa uzoefu wachimbaji wadogo na wale wachimbaji wa kati. Lakini jambo kubwa ambalo mnaliona katika maonyesho haya pia ni ushiriki wa taasisi nyingine na hasa zile za kifedha. Hili ni jambo ambalo Wizara ya Madini imeshughulika nalo katika siku za karibuni, kuingiza taasisi zetu za fedha katika kuchangia uchimbaji wa madini. Jambo hili siku za nyuma lilikuwa halipo, na mara nyingi sana watu wa mabenki walikuwa wanadhani kwamba kwenda kumkopesha mchimbaji ni jambo ambalo huenda ni hatari. Lakini sasa hivi katika kila maonesho haya utaona taasisi za fedha ziko hapa, na ni kwa sababu Wizara ya Madini ilitumia lengo lake la kisera kufungamanisha uchumi unaotokana na madini pamoja na sekta nyingine nchini. Na moja ya eneo ambalo tumelifanikiwa sana ni kuunganisha uchumi wa madini pamoja na sekta ya fedha. Kwa hiyo sasa hivi mabenki yamekuwa tayari kutoa fedha kwa wachimbaji wadogo, kwa wafanyabiashara wa madini, na hilo ni jambo ambalo tunajivunia sana. Na tukumbuke kwamba madini pia huwa ni malighafi katika viwanda. Tunatamani pia tutoke katika kuungamanisha uchumi wa madini pamoja na sekta ya fedha, tuende kuunganisha pia na sekta ya viwanda. Tukiwa tuna madini ambayo ni ya viwandani na naweza akatengeneza viwanda vyetu, tuvutie mitaji ambayo tunaunganisha sekta ya madini pamoja na sekta ya viwanda. Kwa hiyo kwa muktadha huo tunaomba tuwakaribishe wananchi wote wa kanda ya Ziwa, mikoa yote inayozunguka hapa, waje katika maonesho haya ambayo yanaanza leo, ili waje kujifunza teknolojia mbalimbali, lakini pia kama tulivyosema kwamba kuna wadau wengine wa sekta ya madini wapo, na mambo mengine yanamalizika hapa hapa. Kwa mfano katika banda la wizara Kuna watu ambao wakati mwingine wana migogoro yao ya leseni inatatuliwa hapa hapa, lakini pia mtu.